Somo la leo, andika kiburi cha uzima. Maneno mawili tu, kiburi cha uzima. Ile Yohana 1, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, ndipo panapatikana ndani ya Biblia maneno yanaitwa kiburi cha uzima. Kuna maneno mawili hapa, kuna kiburi alafu kuna uzima. Cha uzima, cha ni kiunganishi tu. Mimi sio mwalimu wa Kiswahili, lakini cha nafahamu Kiswahili. Cha ni kiunganishi. Kiburi cha uzima, hiyo ndo tutatembea nayo. Tukimaliza tunarudisha mic, na Mungu amekuhudumia wakati wa kuimba, amekuhudumia wakati wa sadaka. Acha sasa Mungu akuhudumie wakati huu wa neno. Kuna mambo kama mawili hivi matatu ambayo huwa yanaambatana na kiburi. Ya kwanza ni dharau. Si rahisi sana mtu akiwa na kiburi asiwe na dharau. Dharau ni vitunguu, ni chumvi, ni mafuta, ni viungo. Lakini kitu kingine ni kujiinua, au ungeweza kuona kujikweza au kujiona. Hiki ni kitu kingine ambacho kinaambatana na kiburi. Lakini ukisema kiburi cha uzima una maana gani? Mambo mawili hapa, kiburi na uzima. Uzima inasimama kwenye lile jambo ambalo ni kama mafanikio au linalokusababisha wewe uwe na kiburi. Ukiwa na pesa, una kiburi cha pesa, uzima wako ni pesa. Ukiwa na afya, nyie hamjakutana, kuna watu ni goigoi jamani, wiki au mwezi haupiti bila kumeza ka kidonge. Hujawahi kukaa na watu hao? Wewe unauliza ulimeza vidonge si mwaka juzi si nini? Kuna watu wiki haipiti, hata panado haipiti. Mtu mwingine ambaye ana afya yake miaka 5, mtu anashuhudia anasema miaka 10 sijawahi kumeza dawa aina yoyote. Umbu wanakuja wanadundika, malaria yao inapotea. Uzima kwa maana ya afya, anaweza mtu akalinga na kiburi chake cha afya. Hujaona mwanadada mrembo, kijana anajipendekeza anakwenda kumchumbia, hii anakuambia wale wasaidia yako hujawaona wewe jamani, hii nimepata shida gani mpaka huyu anakuja kwangu? Hii miaka yangu 50 nimeona mengi. Nimeona mengi. Kama hujaona basi we huzunguki wala hujichanganyi huku. Na Mungu alisema kaeni, kaeni na miba, kaeni na ngano, kaeni na magugu, kaeni ili mtu wa Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anasema ondoa ile baa nisiende kunywa pombe, ile baa iwekwe mpaka karibu yako kwenye nyumba, ukichungulia tu zile pale ili uweze kusimama bila kunywa pombe. Kiburi cha uzima. Uzima ni kile kitu ambacho uko unajidai nacho. Vijana si unajua wamefaulu. Bahati nzuri ukifaulu la 7, siku hizi ndio wanaona matokeo. Mimi sijui hata nilifauluje.
Siku hizi ndio naona kuna B, kuna A, kuna nini, sikumbuki vizuri. Lakini nakumbuka marks zangu miaka ile, ni zamani kidogo. Kijana amepata division 1, akikutana na aliyepata 4, ile 0 sijasema. Maana 0 anaweza kakataa kwamba hakusoma form 4. Anakuwa na kiburi cha uzima na division yake 1. Bila kujua anaweza kaenda form 5 akatoka na 0 form 6. Hawa akaenda chuo kikuu wakamdisco, discontinuation. Tena mwaka wa kwanza. Sijui siku hizi vya siku hizi ninafundisha na mimi pale chuo kikuu, lakini mimi wakati ule nasoma ilikuwa ni temu ya kwanza. Yaani mwaka humalizi. Unasema mwaka ule ugali wa serikali mpaka mwaka mzima, wakati ni hamna kitu. Temu ya kwanza. Masomo ni 4, umefeli 3, hiyo temu unaondolewa. Niko ninakueleza kiburi cha uzima na vile vijisifa zake. Kiburi cha uzima. Uzima ni lile jambo linalokufanya wewe upate kujivuna kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu anachukia kiburi? Na sio Mungu tu, hata wewe. Unajua hata mwenye kiburi anachukia kiburi. Akimfanyia kiburi huyu, alafu huyu akamfanyia naye kiburi, anachukia, eh? Anasahau alivyomfanyia kiburi mtu mwingine. Hebu tuangalie Petro wa kwanza. Yeah. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari ule ule wa 5, Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Ukiwa na kiburi, Mungu anakupinga. Mwanadamu tu mwenyewe akikupinga na kutoa jasho, hebu fikiria Mungu akikupinga. Na huko ndiko tunakokwenda kuangalia kidogo, tutakuwa tunamaliza. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Hebu tunyosheane mikono. Wanaangalia huyu mtumishi kweli atamaliza? Atamaliza. Mungu anawapinga watu wenye kiburi. Na ukiwa na kiburi cha uzima kwenye eneo lako, Mungu atakupinga. Lusifa huyo alikuwa mbinguni, tena malaika wa sifa. Biblia inasema ilikuwa ni nyota ya alfajiri, na akaleta kiburi, akasema kiti changu nataka nikiweke juu juu sana, kizidi hata kiti cha Mungu. Mungu akaona wewe, si huku ni juu, sasa utashuka chini mpaka mwisho wa chini. Kwa sababu kuna chini ya juu, hii niko na kanyaga, lakini kuna mwisho unatoboa, unaendelea chini. Ndipo utakapojua kwamba Mungu anapinga kiburi.
Nataka kuangalia mfalme mmoja ambaye alikuwa na kiburi, na ishuke kidogo nikupe hii habari, ipo kwenye Biblia yako, ni kitabu cha Danieli. Ipo kwenye kitabu cha Danieli. Nitakupa mistari baadaye. Mfalme Nebukadreza alienda kaupiga mji wa Yerusalemu, kauzunguka, akawateka watu, lakini akachukua na vyombo vya hekaluni, vyombo vya madhabahuni. Ni kwa mfano kile kiti, hivi viti hivi, na angekuwa hapa angeanza na kile, maanake kile ukitoka ofisini umechoka, ukikaa mpaka mke atakuja kuamsha hivi, baba njoo ule. Kumbe kuna chakula, kiti kizuri kile. Tunaendelea kumwombea Migabo asiwe analala mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mfalme Nebukadreza akaviteka vile vitu, akaenda navyo kule Babeli, na akateka na watu wengine miongoni mwa wale wana wa Israeli pale, akaenda nao kule Babeli. Chana na Nebukadreza akafa, akashika mwanae anaitwa Belshaza. Belshaza. Biblia inasema yule mwanae, babaye alipochukua vile vyombo aliviweka kwenye jumba lake kule ambalo lina miungu yake, akaviacha hivyo hivyo, hakufanya kitu. Kijana yule alipokuwa ameshika, kama kawaida ya kijana akipewa nafasi, akipewa madaraka, hata kijana ukimpa gari unamwambia bwana usiende gia kubwa, atasema jamani, kama Wajapani waliweka gia kubwa si kwa ajili ya kutumia. Hao ni vijana. Haya, mara ya kwanza kwenda Iringa, si ilikuwa 90 na ngapi ile, nikafika Kitonga, wazo la kwanza gari kianguka, kila nikicheki naona jamani, kweli Mungu anaponya. Lakini kama itafika kule chini na mtu akapona, tutajenga kanisa kule kule, tuhubirie kule kule. Inawezekana usicheke mtu wa Mungu, inawezekana kabisa mtu akapona. Lakini kama umebahatika kwenda Iringa na ile Kitonga ukaiona, usitazame upande wa huku. Kama unaenda Iringa usitazame hivi, tazama upande wa huku, si ndio bwana? Wewe unatoka Iringa bwana, au umezaliwa hapa? Maana kuna Iringa mtu anazaliwa hapa hajawahi kufika Iringa. Inawezekana. Sisi tuliochanganya tumezaliwa kijijini, tuko hapa ndo tunachanganya, hata stori zetu zinachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akasema vile vyombo ambavyo baba yangu alishindwa kuvitumia vilete hapa, nafanya sherehe ya watu 1000 na wake zao na masuria wao, ni kama ma house girl au nini wao. Vikaletwa pale vyombo vya dhahabu, fedha na nini vilivyokuwa madhabahuni kule Yerusalemu, vilivyochukuliwa na baba yake mfalme Nebukadreza, vikapelekwa kule Babeli, wakavitumia, wakaweka divai, mvinyo, pombe, bia, waini na nini. Ile waini na changanya changanya, akashangaa kuna mkono unaandika maneno ukutani. Biblia inasema ikamsononesha sana. Mtu humuoni, unaona mkono. Mimi niliyekuwa Sumbawanga sekondari, soma Sumbawanga, najua kwamba unaweza ukaweka koti hapa halafu likakaa. Ni story sijaona, lakini ni story za kawaida tena kwamba hiyo ya kitoto. Ipo nyingine sitoisema, ukiniona pembeni naweza nikakwambia haifai kusema hapa. Inaandika maneno. Akasononeka sana sana, akahangaika. Na Biblia inasema kukawa na taharuki, na wale waliokuwa wamekaa naye walikuwa ni maafisa wake, walikuwa ni wakuu wake. Wale si unajua mfalme anakuwa na utukufu. Kuna wengine wa kupiga viatu shushain, kuna wengine wa kunyosha, Kuna wengine wa kunishikia kalamu, kuna wengine wa kuagiza. Ukiwa mfalme, ukigeuka hivi unaagizia tu, ukigeuka hivi unaagizia tu. Hata mimi nyumbani kidogo huwa naagizia watoto. Kama huagizii shauri yako, mimi naagizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa hawana jinsi ya kumsaidia. Akaita wachawi. Nafikiri wachawi wapo enzi hizo za huyo mfalme, na mpaka sasa wachawi wapo. Akaita na waganga na wenye akili na watu wengine, ili yeye anataka tu yale maandishi. Hakuwa hata na haja ya kujua nani ameandika ule mkono ni wa nani, kilichoandikwa ni kitu gani. Kama kawaida, wachawi hawana uwezo wa kufahamu mambo ya Mungu, lakini wewe una uwezo wa kufahamu mambo ya Mungu. Ndio maana umekuja na umeketi hapa tena kwa furaha, na huko unasikiliza maneno ya Mungu ya kusaidia mchana wa leo. Na ukiondoka mahala hapo umesema, Mungu nimekuheshimu, ulisema tufanye kazi, lakini ipo siku moja walau tuitenge, na umeitenga. Si uko hapa, kwani uko dukani kwako? Uko hapa. Hawakuweza. Tumeoa wanawake na wale wa vijana, sio wavulana, vijana ambao hamjaoa, oeni bwana. Mke wake ndiye aliyemsaidia. Baada ya kuona taharuki sana, akasema, mfalme Belshazzar, usihangaike sana kwenye huu ufalme. Baba yako Nebukadreza kuna watu aliwatoa kule Yerusalemu akawaleta hapa. Ndani yao kuna mtu wana uwezo, anaweza kukwambia haya mambo ni mambo gani. Akamwambia usihangaike. Na ukiwa mfalme, hata kama ukiwa kwetu Katavi, jamani Katavi ni mbali. Siku hizi nimesikia kuna lami nafika kule. Itabidi nikaone mwenyewe kwa macho. Usicheke, unaona huku zimependelewa za upande wa huku. Kule kidogo kulikuwa hamna, ila reli tulikuwa nayo. Nasikia wanasema mwisho reli Kigoma, hata kule ni mwisho, si ndio bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Namtania kaka yangu. Akasema aletwe huyo Daniel, ambaye tena kwa kiburi cha baba yake alimbadilishia jina lile. Mimi nabaki tu na Danieli, ila lipo jingine lile. Akasema Danieli, nimesikia una uwezo wa kuweza kuniambia mambo ambayo mimi nimeshindwa na wachawi wangu. Wachawi. Ndio maana nasema kuna mtu anaogopa wachawi hapa? Usiogope wachawi kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaogopa wachawi, tutakuja kukuombea hapa. Ukiweza kunitafsiri yale maneno, nitakupa mkufu wa dhahabu. Kadhahabu kana maana hata mimi bado ninako. Toka 2003 aliponipa hapa mke wangu Mwanjejera akasema haya Renata mvishe, akanivisha, nami nikasema mvishe Mchumi, mvishe Renata, nami nikamvisha na kagoti kidogo. Dhahabu bwana achana nayo. Kanadumu ni kadogo lakini nakafulia naweka nani chumvi, lakini kapo kanang'aa. Nyosha mkono mtu wangu. Nyosha mkono tuko wote. Akasema nitakupa vazi la zambarau na utakuwa ni mtu wa tatu kwenye ufalme huu. Jamani, mtu wa tatu ni kwa mfano ni mheshimiwa waziri mkuu wetu, baada ya rais, makamu wa rais, waziri mkuu, ndio wanaoruhusiwa gari zao zisizimwe, hata wakikaa masaa 5 haizimwi. Ni protocol. Tunaweza tukaeleza mambo mengine, lakini nilikuwa tunakuibia kasiri kama ufahamu. Mkuu wa wilaya kama hajazima mkumbushe zima bwana, unamaliza. Unamaliza bajeti ya serikali.
Akasema mtakuwa watatu. Alipofika tu hapo ndipo ninapoipendea Biblia, na ndio maana mimi kunikuta kwa manabii wa hapa mjini hautanikuta. Akasema mfalme usiendelee, usiendelee, simama hapo. Hivyo vitu baki navyo wewe, na haya mambo yote unayotaka kumnifanyia mfanyie mtu mwingine. Habari njema ni kwamba nitakueleza maana ya yale maneno. Kama kuna mtu mwingine mwenye shida yake na pesa na nini, haki ya Mungu angesema mfalme, nakushukuru sana. Na ukiwa namna hiyo, Mungu huwa hawezi kukupa hiyo neema. Akasema mfalme, wewe sikia bana, baba yako alileta vitu kutoka hekaluni kule Yerusalemu, akavileta hapa, nao umejikinai, umevichukua, umefanyia karamu. Kiburi tu hiki. Ndiyo maana yale maneno yameandikwa. Twende tukasome yale maneno. Chukua Biblia yako. Na akasema yale maneno yana maana hii. Danieli sura ya 5 mstari wa 25. Sura ya 5 mstari wa 25 na 26 na 27. Biblia inasema haya, hebu tusome wote, tusome wote. Danieli sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27. Tuanze kwa pamoja. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Hai, hata kama ungekuwa si Mzaramo gani. Ndio maana Daniel yule bwana Belshaza ashindwa kufahamu. Na twende 26. Na tafsiri ya maneno haya ni hii. Soma kwa sauti. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Mene. Tekeli, tusome Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Tumalizie 28. Peres, ufalume wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Haya ni mapigo matatu ya mtu yeyote ambaye umekuwa na kiburi, umejikinai, umefika kwenye mwisho kabisa. Pigo lake ni mene mene, tekeli na Peresi. Ninaogopa hata kumwita mtoto wangu Peresi. Hii ya kuita bila kusoma Biblia, ningekuwa bado na nani? Kabla bado sijaita mtoto lazima niangalie. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Hivi Mungu akikomesha biashara yako ile, biashara yako ndiyo ufalme wako. Biashara yako ndiyo ufalme wako. Biashara yako wewe ambayo imekuzuia kila kitu. Neno akukomesha, ameitizama biashara yako na jinsi ambavyo umejivuna nayo na jinsi ambavyo umetembea nayo, ameikomesha. Umepimwa kwenye mizani, nawe umeonekana ya kuwa umepunguka. Daniel anamwambia Belshaza, nami ninakueleza, kati Mungu anakutizama jinsi ambavyo ulikuwa unajitoa kwa Mungu, anaona umepunguka. Jinsi ambavyo umekuwa unaomba, ni mwombaji kweli kweli. Asubuhi alikuwa anatufundisha mchungaji wetu, anaamka saa 8. Kwa kweli wakati ule bado ni mchanga kuokoka, ungeniambia kuamka saa 8 tungekosana kabisa. Saa 8 sio ya mchana. Na watu wanapenda mchana. Mchana kama unalala saa 8, we mlinzi au unaumwa. Ukilala saa 8, hata sasa hivi ukilala tu, wewe ni mlinzi au mgonjwa. Amekupima kwenye mizani akaona hata unavyotoa sadaka. Watu wa Mungu, mimi hapo mahala hilo jaribu nilikuwa nalo kweli na liliondoka baada ya muda mrefu sana. Hebu fikiria, unapata mshahara wa 100,000, utoe 10,000 ubaki na 90 kweli? Usione kama ndiyo mshahara wako ndiyo 100,000, ukitoa 10,000 ni hela nyingi. Ni hela nyingi, unabaki na 90. 90 ukimpa mwenye nyumba atakataa. Sana taka laki. Na anasema ondoka kwenye nyumba yangu. Tulijenga wote, maumivu ya kujenga unayajua. Si mkataba tulikuwa tumesema 100,000, inakuwaje tena 90? Na niko naongea 10,000. Ukipata 2,000,000 unapaswa kutoa 200,000. 200,000 kuzitoa unaweza ukapata shida. Anatizama kwa jinsi ambavyo umepimwa kwenye mzani wa kutoa. Pima kwenye mzani ule wa upendo, umepunguka. Umekuwa ni mtu wa maneno, umekuwa ni mtu wa lawama, umekuwa ni mtu ambaye ni mnafiki, umekuwa ni mtu ambaye ni muongo, umekuwa ni mtu ambaye asiyefaa. Mfalme Belshaza yuko anasikiliza. Na hiyo ya tatu ya Peresi, ya tatu ni ya kumaliza kabisa, yani ni ya kusukuma. Ufalme wako umegawanyika, sio kugawanyika tu. Na wamepewa wakina nani? Wamedi na wa ondoka na Mene Mene Tekeli na Peresi. Kuna ujidai na ndoa yako, unashangaa imeingia mgogoro, mara imesambaratika. Unafikiria unaendelea kuomba Mungu mtakuja kuungana, unaambia yuko Nairobi alishaolewa na ana mtoto. Si ndio Waamedi wamechukua? Chukua, unajidai nayo, we baba, we mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Belshaza, Biblia inasema hakuchukua raundi. Maana yule bwana Daniel alivyokuwa amemtabiria, akalazimisha kwamba wachawi wameshindwa, waganga wameshindwa, waonaji wameshindwa, huyu amenitafsiria, mpeni mkufu wake, visheni vazi la zambarau. Biblia inasema usiku ule ule. Endelea kusoma Biblia. Nafikiri hii ni sura tu ya 5 ambayo nilikuwa ninakueleza. Mene Mene Tekeli na Peresi. Ukiondoka nalo hili litakutosha kwa leo na kesho na kesho kutwa. Kwamba yale mambo ambayo yamekufanya ukawa nayo na kiburi, Bwana akiyachungulia, unapata mapigo yako matatu. Bwana ameuhesabu ufalme wako, amehesabu lile jambo ambalo unajidai nalo, na amekukomesha. Pima kwenye mizani, umepunguka. Na ufalme wako, biashara yako wamechukua Waamori bwana. Naweza ukawa hata na nyumba unajidai nayo ikiungua, na kuambia kuna mtu nyumba ikiungua naweza sijenge tena. Nyumba yenyewe umesota miaka 50 ndio unajenga. Hiyo moja. Ina maana upige 50 100 ndio ujenge nyingine. Itakuwa imetoka. Na unashangaa, usiulize sana mbona za wengine hazijaungua, imeungua kwako. Mene mene tekeli na mene mene tekeli na mtu wa Mungu. Ili kanisa letu ni la walokole, na ndio maana tunahubiri kirokole. Kirokole kwa maana ya ni neno ambalo halijagushiwa, ni neno ambalo kama lilivyo, ama ufiti, na kama ufiti basi neno la Mungu halilazimishi, ni wewe mwenyewe kwa hiari yako. Na mchana wa leo ni lazima umekwisha anza kujichunguza kwamba pengine hata biashara zako, uchumi wako, hata kazi zako, hata ndoa yako, hata nini, hebu jichunguze vizuri. Yamkini kuna mene mene tekeli na nani. Nafikiri wengi mtakumbuka Peresi kwa sababu hayo majina yapo, lakini labda sio lile, ni kwa sababu ni maneno tu, maneno ya Kiyunani. Maana lile ni jina, lakini haya yalikuwa ni maneno yenye maana hiyo, sio Peresi jina lile kwa maana ya lile jina. Mene mene tekeli na Peresi. Akiingia kwenye maisha yako, ukiona kitanga cha mkono vidole viko vinaandika mene mene tekeli na Peresi kwenye maisha yako, cha msingi sana ni kutubu, kumrejea Mungu na kusimama, kwa sababu Mungu ni wa rehema sana. Kwa sababu nimekueleza mimi nilikuwa na shida kweli. Kila nikichungulia mshahara wangu nikate sehemu ya 10, naona hii hela ni nyingi sana jamani. Jamani, nilikuwa natoa lakini haifiki 10. Na sisi tunapata bahati ya kuhubiri, tunaweza tukasema wewe hujahubiri, hatujui unafanya. Bora hata mimi nimesema na nimeshapita pale, nimeshavuka. Wewe kama bado umebaki, siku ya leo uvuke katika jina la Yesu.